Hii namba yetu ya Bungoma 1,900,000, sio ni karibu milioni 2. Tukijaza tutakuwa tunaenda kwa negotiation table, tunasema sisi katika pesa ya barabara tunafaa kupewa percent hii, si ndio? Sababu sisi tuko wengi.
Siku chache tu baada ya kuzinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta, shughuli ya kusajili Wakenya kwenye mfumo wa Huduma Namba almaarufu NIMS umekumbwa na changamoto si haba.
Watu hatujawaona, hakuna mwenye ameonekana hapa eti wanafanya hiyo registration, hakuna.
Shughuli hiyo ambayo ilianza siku ya Jumanne haikufanyika kama ilivyopangwa katika kaunti ya Kisumu siku ya Jumatano baada ya maafisa wanaoongoza usajili huo kukosa kufika kwenye vituo eneo hilo.
Hata mimi pia nilikuwa nataka ni register, lakini sija register bado. Jana wamekuwa hapa wakalaunch hiyo nini hapa, lakini kaambia watu leo wataanza leo, lakini hawajakuja.
Kituo cha ukumbi wa Kasao pamoja na uwanja wa michezo wa Jomo Kenyatta vilisalia vimefungwa huku wakaazi wakibaki na maswali chungu zima. Kamishna wa kaunti ya Kisumu aliarifu kuwa shughuli hizo hazikuweza kuendelea kama ilivyopangwa kwa sababu kulikosekana na vifaa pamoja na stakabati muhimu, huku akiahidi shughuli hiyo ingeweza kurejelea siku ya Alhamisi. Kwingineko, mamia ya wakazi katika kaunti ya Baringo walijipata kwenye sintofahamu baada ya kufika kwenye vituo mbalimbali katika eneo bunge la Koibatek na kukosa huduma hiyo kwa kile kilichotajwa kuwa kufeli kwa mashine. Huku changamoto hizi zikizidi kushuhudiwa katika kaunti tofauti tofauti, serikali inaonekana kukaza kamba na kusema usajili huo ni lazima kwa kila Mkenya.
Ladies and gentlemen, that is not a choice we have. It is not a choice. It is a must.
Serikali ya kaunti ya Machakos ni miongoni mwa kaunti zilizochangamkia amri ya rais baada ya kutoa memo kwa wafanyikazi wake ya kwamba hakuna atakayepokea mshahara wa mwezi wa tano kama hatajisajili na kupata Huduma Namba kufikia tarehe 20 mwezi huu. Hii inajiri hata baada ya mahakama ya juu kutoa uamuzi wa kuizuilia serikali kushinikiza usajili wa Huduma Namba au NIMS kuwa lazima na pia kutoweka muda wa kukusanya maelezo hayo muhimu kutoka kwa Wakenya.
Respondent shall not, firstly, compel any member of the public to participate in the collection of personal information and data in NIMS. Secondly, set any time restrictions or deadlines as regards the collection of the said personal information and data in NIMS.
Anthony Elam, DiraYaTandao.